Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Vinod Nyahiyo Hot Channel TV. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Vinod Nyahiyo Hot Channel TV. Leo ninakuleta kwako kwa tiba mbadala na kukufundisha jinsi ya kuondokana na tatizo la Black Knuckles. Lakini kabla tujaenda mbali sana, kama kwanza ndo unajiunga nasi katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Utakuwa umekuwa wa kwanza kujihakikishia pindi video zetu zote zitakapokuwa zikitoka. Naam, kama nilivyokujuza ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, leo tunakuja na tiba mbadala ya kukujuza jinsi ya kuondokana na tatizo la Black Knuckles. Black Knuckles ni mabaka yaliyopo kwenye mwili wa mwanadamu ambayo hupatikana usoni, miguuni na mikononi, hasasa kwenye viganja vya mikono. Hivyo ambatana nami moja mpaka mwisho wa video hii niweze kukujuza jinsi ya kufanya na kuondokana na tatizo hili. Karibu.
Kwa wale wasiotambua, black knuckles ni alama ambazo zipo kwenye vidole vya miguu na vidole vya mikono. Mfano kidole hiki hapa kidogo, black knuckles hii hapa, black knuckles hiyo hapo kwenye kidole kidogo cha mguu, na pia black knuckles nyingine hii hapa kwenye kidole gumba cha mguu hii hapa. Ila hizi black knuckles mara nyingi sana huwa zinapatikana kwenye vidole vya wanawake wengi wanaopenda kujichubua, lakini sio wale pia wanaopenda kujichubua peke yake. Black knuckles zipo kwa watu wengi mno, iwe ni wanawake iwe ni wanaume, wote tatizo hili huwakumba, lakini hasa hasa kwa wale wanaopenda kujichubua. Lakini kama hujichubui lakini una alama hizi, tumia tiba hii hapa ya leo nayo kwenda kukuelekeza na utaondokana na tatizo hili la black knuckles. Karibu.
Hivyo basi vitu unavyotakiwa kuviandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya kutengeneza dawa yako, cha kwanza kabisa utatakiwa kuandaa mafuta ya Vaseline. Vaseline ambayo ndio haya hapa, na mafuta haya ni maalum sana kwa ajili ya kutibu ngozi ya mwanadamu. Mafuta ya Vaseline ukienda madukani yapo ya aina mbalimbali yenye ujazo tofauti tofauti. Kuna haya madogo ambayo huwa yanauzwa shilingi 2500 na kuna makubwa yake ambayo huwa yanauzwa shilingi 5000. Kwa hiyo haya ni mojawapo ya dawa tunayokwenda kuiandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya kuondokana na tatizo letu la Black Knuckles. Kitu cha pili utakachotakiwa kukiandaa kwa siku ya leo ni dawa ya meno White Dent. White Dent au Colgate. Unaweza kupata White Dent au ukapata Colgate. Kwa hivyo basi hii ni dawa yetu ya pili tunayoenda kuitengeneza ya mchanganyiko kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu kuondokana na tatizo la Black Knuckles. Kitu cha tatu utakachotakiwa kukiandaa ni bakuli kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko wako. Bakuli lolote lile ndio utakalotakiwa kuliandaa kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko wako. Na kitu cha tatu ni kijiko. Kijiko kwa ajili ya kukoroga dawa yako au kuchanganya dawa yako, kutengeneza mchanganyiko fulani ili dawa yako iweze kutumika. Basi utachukua kiasi kidogo cha dawa yako ambayo ni dawa ya meno, utakiweka katika bakuli lako kiasi kidogo kama mimi nilichokiweka hicho hapo, na mafuta ya kujipaka ya Vaseline hayo hapo. Ukishachukua kiasi kidogo ambacho unaona kwamba dawa yako inaweza kukutosha kutibu yale mabaki ulionayo katika mwili wako na mafuta, utachanganya kupata mchanganyiko halisi. Mchanganyiko wako wa dawa utapata mchanganyiko ambao utakuwa katika design hii hapa kama ya kwangu niliyochanganya. Baadaye ukishachanganya hapo, dawa yako ipo tayari kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo utakwenda kuitumia katika sehemu ambazo zina mabaka meusi kwenye mwili wako, mfano kwenye vidole vya mikono, vidole vya miguu au usoni, usoni hasa pale kwenye yale mabaka ya chunusi chunusi. Ukitumia hivi dawa hii kutwa mara tatu, utaondokana na tatizo hili kabisa.
Ukishapata mchanganyiko wa dawa yako, utakuwa unachukua kiasi kidogo kabisa kwa ule mchanganyiko wa dawa yako, unachukua tu kiasi kidogo, baadaye unapaka Kwenye zile sehemu ambazo zina madoadoa ambazo ndo hizo black knuckles, utakuwa unapaka kidogo tu, unachukua tu kiasi kidogo unapaka kwenye zile black knuckles za mwili wako, hasa hasa mikononi, miguuni na usoni. Narudia, black knuckles sio kwa wale wanaojichubua tu, ila black knuckles mara nyingi pia huwa zinawapata wale watu wenye chunusi chunusi usoni. Pia unaweza kutumia dawa hii kwa ajili ya kuondokana na tatizo hilo. Kwa hiyo ukipaka dawa yako unakaa kwa muda wa dakika 30. Unakaa kwa muda wa dakika 30, halafu unakwenda unanawa. Ukishanawa baadaye unaiacha dawa yako sehemu ambazo ulizokuwa umepaka.
Tumia dawa yako, unaacha kwa muda wa dakika 30, baadaye unanawa kwa maji ya uvuguvugu, iwe ni usoni, iwe ni mikononi, iwe ni miguuni, unanawa, baadaye unaacha. Usipake mafuta kwa muda huo, usipake mafuta. Tumia hivi kutwa mara tatu kwa siku. Ndani ya muda wa wiki 3 utaona tatizo lako linakwisha. Lakini pia nitoe ushauri, sio kwa watu wote watakuwa na tatizo la black knuckles. Kuna watu wengine wana matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Usisite kutuandikia kupitia barua pepe unayoiona hapo au kututumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo unaziona hapo. Pia unakaribishwa kwa ushauri zaidi na mambo mengine pia. Tunakukaribisha sana. Karibu sana. Pia kwa kumalizia nitoe rai, kuna group letu pia la WhatsApp ambalo pia link yake ipo hapo chini ya video hii. Kuna kialama fulani cha mshale, kikibonyeza tu hapo utaona link ya group letu la WhatsApp la Vinod Nyahiyo TV. Utatumia tu hiyo link utafika mpaka kwenye group letu la WhatsApp. Kwa video nyingi zaidi utakuwa unazipata katika group letu pia. Karibu sana. Asanteni sana wote kwa kutizama video zetu.